Ili haliwezekani mke wangu, haliwezekani. Sasa mimi sijaona mtunke wa hivyo. Sijamuona sasa mtunke wa hivyo. Wewe unifumania na ule nsusi. Halafu hujaniuliza chochote, yani mimi naishi la sina amani, sina raha hata moja. Sasa we kama una lolote la utakalofanya, bora ufanye. Lakini mimi naona wewe hili huwezi livumilia hivi hivi, itakuwa wewe mwenyewe kuna mambo afanya.
Mimi
Wewe huyo.
sasa mimi na mambo gani hapa?
Mimi nitafuatilia, lakini siamini, si akili ya mtu wa kawaida hii. Mimi nina imani wewe hata ukiona lile pale heli pale ya njuga.
Sawa, nimekufumania, kwani nyumbani haurudi? Si unarudi? Hatulali pamoja, si tunalala?
Maana haiwezekani mimi kunifumania. Tangu uliponifumania hujanidai talaka.
Nikudai talaka kwa kipi? Mpaka nikudai talaka?
Hujanishikia hapo kigongo wala hujapeleka kesi kwa wazee.
Sasa nipeleke kesi kwa wazee kwa sababu ipi ya maana? Mpaka nitoke hapa vile mbele vya nyuma nikapeleka kesi kwa wazee.
Sasa la maana hapafanya lolote, si zito lile.
Kwa mimi wala si zito. Kwani si unarudi nyumbani au haurudi?
Mimi nakwambia hapa kuna namna. Hapa nakwambia kuna namna, haiwezekani. Hili haliwezekani kuntu. Mimi na wasiwasi haya mambo, mie mwanafunzi tu, itakuwa wewe ugoge ni hasa. Nikitoka toka.
Ndio unavyohisi.
Nakwambia
Au wewe mambo yao unayafanya wewe unahisi kama wewe ukiyafanya na wenzako wote wanafanya, si ndio?
so nahisi wewe kumuona hapo wapi mtu kumfumania mke mume alafu akatulia kimya? Maana angalau ungekuwa japo siku moja kunidai talaka. Pia angefananisha. Au kama si hivyo ungenipelekea kesi kwa wazee, mimi ningeamini hili ni kweli. Ni kweli Hassan, au hunipendi? Mawili haya mambo wewe unayo kunizidi mie au hunipendi?
Sasa nikuulize kipi? Nikuulize sababu ipi mpaka inanifanya mimi niweze kukuuliza maswali? Kwani si nimeona pale kama nimekufumania hayo ulikuwa unataka vipi?
Hapa mahaba hakuna, ala hakuna tena ndoa hapa.
Sasa wewe unataka mahaba gani au ndoa gani? Kwa hivyo vyote nilivyokufanyia bado tuna mahaba hakuna.
Wewe nakwambia kila siku.
Nimewakuta chumbani.
Sasa basi shida mpaka tukute chumbani au tutoka ndani. Ha? Na mazungumzo kuyasikia yote.
Hata kama
Na yule shoga yako kankwambia, nilipompigia simu kuwapo.
sawa shoga yangu.
Alipokata simu kankwambia yote. Pia hapo hepata uzito. Atuwa tusubiri mpaka tukute chumbani. Sawa?
Mimi sina hata wasiwasi na wewe wala wasiwasi naye.
Ta kidogo. Mimi siamini.
Sawa, mimi ni mume wangu.
Mimi nakwambia vipi? Siamini, nitakutegea mitego. Na nakwambia ngija nikikufuma na mtu. Ama zako ama zangu. Hajarudi bado. Na kwani ni Hasani hii ndoto hii ndoto fasiria hasa. Kwanza kwaje hauta ndoto hii? Itakuwa fasiria hii ndoto. Hutaka nifukuza mie na mindu. Itakuwa ataka nikamue yule mwanamke. Wajua vitu vingine wanawake huwa hawakwambii. Waona ishara tu. Kwa hiyo kunifukuza kule na mindu. Kwa fasiri ya ndoto iko haraka haraka ninavyoiona. Itakuwa ataka muoe yule mwanamke. Yule nsusi nikamuoe. Hamna fasiri, hamna jambo jingine hapo. Maana mimi sijaota hapo ndoto hii. Hii ni ndoa. Tizo kanchelewa rudi. Na unaambia ufunga ufungwa niweke hapa. Ngoja kwanza. Ukatizame kule pengine itakuwa yuko bibi.
Niambie.
Hivi tuishivyo haya si maisha. Sasa mimi nakaa na tafakari na kwanza, naona bora tufanye jambo hii jamii yote ijue.
Jambo gani tena hilo?
Wana mambo hayo, twenda hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Napata jibu kwamba mie nawe haya mahaba unipao na marafsha rafsha, sishibi, sishibi hasa, nalala na njaa, bora nkuoe.
Unasemaje wewe?
Mbona kunshituka?
Unioe? Unioe kabisa ni.
Nkuoe he we masna.
Na mimi mke wako namuogopa.
Sasa ukiogopacho nini?
Mwenzangu mimi kwa wapili hapana siwezi. Mke wako vile alivyo. Vile alivyo sasa, afu uje useme eti mimi nataka kunioa. Unataka aje niue?
Sasa nisikiliza kwa makini. Hapo ulivyozungumza mke wangu hapo. Hapo hasa ndipo nilipoona mie mbora tuoane. Maana upo huyo mke wangu huyo. Na lile tukio la siku ile lile. Lile hasa ndilo lilonipa mie imani kwamba nkuoe. Sasa mimi natafakari, naona yule itakuwa apenda, maana yule wewe kashakukubali, na kama ingekuwa haja kukubali wewe wazijua mbiringi mbarange za ntunke kumfumania mume we. Yule ntunke yule itakuwa hanambi kitu kwa ile kwamba ndio wanawake tu tena, lakini na imani atamani apate nafasi anambie yule msusi kamuoe mke mwenzangu, sema nyi wanawake tu tabia zenu, ela kwa kukuoa na imani atafurahi tena, nakwambia hili atalichukua kwa mikono miwili.
Anakuroweka tu huyo kama hujui.
Kama aniroweka basi ajue kama hapa heroweka ntu wala heroweka nguo, karoweka mabati hayarowekeki. Sawa?
Mimi namuogopa mwenzangu.
Kwa wazo langu mimi na vile nilivyomuona yule itakuwa wewe ataka uwe mke mwenziwe. Hapo hakuna jingine.
Umemwambia au unasema tu yule anataka wawe mke mwenzio? Unajisemea wewe na roho yako.
We mami na we hasa swala la kumwambia yule ni swala jepesi sana, na nina imani yule ni kumpa taarifa tu. Mimi nitaka niongeze mke, ataniuliza wa yupi yule shoga yule nsusi, na imani mimi atalifurahia. Sasa tangu siku alotufumania wewe si aja kwa kuwa kisuka kila siku.
Anakuja na msuka anaondoka. Anakuja na msuka anaondoka. Hajaniuliza chochote.
Na mie tangu siku alonifumania hajaniuliza chochote kuhusu fumania. Basi nina imani huyu ataka yule shogae muoe.
Ambaye ndo mimi. Mimi
Kumwambia mumeo kaongeze mke kwa ataka dini na imani.
Tena sana. Sana.
Sasa yule kwa alivyo furaha na imani mie ili niikamilishe mkuoe wewe. Na imani imeweka nkutunuku sana tena, nakwambia wewe nyota yenu zendana hasa.
Kibacha bwana. Sasa sikiliza nikwambie Kibacha. Kaa kwanza na mkeo, muongee, umpange, umwambie kabisa kuna hili, kuna hili. Atakavyokuambia, mimi utakuja kunipa taarifa. Kama atakubali sawa, mimi nitakuwa tayari tufunge ndoa.
Mbona
Imekuwa vipi vipi, lakini sio tunajichukulia tu maamuzi, alafu mwisho wa siku tunakuja kufanya ndo tushaoana, alafu yanakuja kuwa mambo mengine yaliokuwa hayapo. Mimi siwezi.
sasa nsikiliza mie. Mimi nakupa taarifa kwamba wewe anda shughuli.
Mimi nataka, lakini kwanza lazima umpe taarifa mkeo. Huwezi kuniambia tu kashanikubali, lazima ukampe taarifa mke wako ujue anakuambiaje.
Ewa.
Sio moja kwa moja tu unaniambia wewe mimi nataka tuoane alafu tunafunga ndoa, alafu mwisho wa siku siku mbili tatu tunaanza ugomvi tena.
Ewa.
Mambo ya mafumbo mimi siyawezi.
Aha. We anda shughuli kama atakalika watu, sema masuala ya ukumbi sijui na holini meseti. Ela kama unakuja ukumbi nini, we anda watu kama vijora, alika watu harusi, alosiwe na wasiwasi. Sasa mke wangu, Mimi nilokutia hapa na jambo hasa nataka nikwambie. Wajua mke wangu, wewe ni mtu ambaye una sifa za pekee. Huna tabu. Huna pirika pirika yoyote na watu. Unisikia? Halafu umuelewa. Sasa kwa hili nitakalokuambia, nina imani kwa ndoto hasa. Ile nakwambia kwa ukiona shida tu kuna mpya. Tahulikata hili, mbona ni jambo la maana, tena ni jambo la kheri. Nikwambie? Kwa tunavyoishi na nkujua hapo wewe. Mimi nakaa nawaza, naona ili furaha hiyo hasa itimie, kwa sababu naona kuna kiwango fulani cha furaha sijakitimiza kwako. Ndio maana kuona hivi sometimes una nyonge nyonge hivi, unisikia? Mimi naona bora niongeze mke.
No?
Sasa mbona ashtuka? Na jambo la kawaida.
Una akili kweli wewe?
Ulifurahia hili si jambo baya.
Shika adabu yako.
Tena nakwambia usijeniaibisha, maana huyo nitakayemuoa hasa yule ambaye wewe mwenyewe kunanichagua, huna tabu naye yoyote. Unisikia? Hayo ndo mawazo yangu mie.
Una akili wewe nakuuliza.
Mie ndio navyo nazo.
Yaani umetoka huko ulipotoka tena sijui yule shoga yako yule. Yule sijui nini nini nini. Ndio mlivyodanganyana huko. Upumbavu wako huko huko, usiniletee ujinga wako.
Sasa kwa hiyo mie nafanya
Upumbavu wako fanya huko huko.
ngojea kwanza, twende taratibu.
Taratibu vipi?
Mimi nakwambia nitakao.
Taratibu vipi?
Sebu mwantu ambali yule shoga ule nsusi.
Ehe. Awe shoga yangu, awe dada yangu, awe nani yangu, awe ndugu yangu. Mimi siendi kwa mtu ambaye umetoka kuambia na ujinga wenu huko uje kuniambia na mimi, si ndio? Kukaa kimya kote yaani vile nilivyokuona kaa kimya vyote unanifanya mimi tailo, unanifanya mimi chizi. Mimi mjinga.
Si ujinga.
Ila
Sasa mke wangu, mimi naona kukaa udanga na kuoa bora awe danga.
tuheshimiane. Vyovyote vile, lakini mngemalizana huko huko.
Nisikiza nami. Hicho kimyacho nilipoona kunka kimya, ndo naona hicho kimya mie nikifanyia na kifanyia kazi, naona jibule watakamia yule muoe bila shaka, ndo napata jibu hilo.
Ah, ndio kifanyie kazi. Hicho kimya cho nilikuwa nakuheshimu, tunasikutaka marumbano. Sasa wewe umeona eti hicho kimya chako hicho ndio nakuja jibu. Kwa hiyo mimi kabisa nikwambia mume wangu, basi haya shoga yangu muoe.
Kwa hiyo mie kukwambia
Nakwambia hivi usinitiribue. Ndio mlivyotoka kuambiana ujinga wenu.
sasa, hatujaambiana na kushauri wewe
Ila unanishauri kitu gani hapa?
ni kwamba
Kwamba kuhusu nini?
hivi tuishivyo mimi na yeye.
Vipi?
Mke wangu nawe mambo yako usiriasau wanitania.
Mambo yangu umefanya nini? Ah, subiri hapo utakapona kama utania. Yaani umetoka huko ulipotoka. Mimi mke wangu sijui jambo zuri, sijui nini nini, shoga yako yule. Ndio nakuuliza soko.
Jamaa tuseme shauti ya gunchuzi. Nisikiliza basi.
Unachokitafuta utakipata. Unijui? Unijui?
Basi.
Napokukalia kimya usidhani kama nakuogopa, nakuheshimu tu.
Basi mimi maana kwa kwambia tu.
Endelea hivyo hivyo.
Sasa mbona kumfutuka? Na jamaa zazungumza. Ka. Jamaa nchuzi shauna wahisema maji. Mama. Hey. Baby. Baby.
Abe, nakuja. Ha!
Sasa mbona kunshituka?
Haya, kitu gani hapo? Mbona sielewi?
Haya maafa alonipata mie.
Hebu nieleze vizuri kwanza, naona sielewi. Mbona umeondoka vizuri afu umerudi kama hivi? Umegongwa na baskeli au na pikipiki mwenzetu?
Nisikiliza. Nakwambia ninakumbwa ni ajali. Tena nakwambia ajali nzito. Tena nakwambia ule mtunkiaji wapiga.
We, usitaki kuniambia. Hakupiga mkeo?
Siku zote wakwambia vipi? Ukimwona kalala usimchokoze, usimwanshe hasa. Nakwambia kuna watu wajua piga. Na balaa kubwa nilipokwenda mwambia nataka kuoa.
Mungu wangu. Sijakwambia wewe?
Nakwambia kanibia na vikuta, kanipiga na milango mle ndani.
Lakini nilikwambia anakuroweka wewe kwa sababu haiwezekani mwanamke amfumanie mumewe alafu asimuulize kitu chochote. Huyo alikuwa anakuroweka.
Na mimi
Sasa leo umesharoekeka, umekuwa laini, ndio maana yamekukuta yale alokukuta.
nakwambia kanipiga vipigi. Kanipiga vichwa, apiga, nakwambia komando yoso hasa kwa kuruka tikitaka.
Alafu leo na kesho unaniambia mimi nataka nikuoe. Eh? Unataka nifanye kama alivyokufanya wewe hivyo?
Hajaja huko.
Huku hajaja.
Sasa yote 9, 10 baada ya kushanifirigisa mie.
Ehe.
Kumeka niacha ndani mahututi na kujatolewa majirani hivyo. Asema yusafarini kama sija.
Anakuja huku?
Nakwambia leo asubuhi hiyo aliponifirigisa mie, kansema leo mchana huu jioni haingii leo.
Mungu wangu.
Jioni hauingii kama hajafika kwako.
Wewe. Kwa anakuja ananifuata. Mungu wangu, ushaniletea matatizo kibacha.
Sasa matatizo nakuletea wewe, shapata mie, wewe usiyapate vipi? Utajua hujui. Sijui kama hajakufuata wewe, hajakupa pongezi, hajakupa nini, ila nakwambia
Mi nimekwambia lakini we mbishi, sijui hata upoje.
si ubishi, kuna watu wajua piga. Nakwambia kanifirigisa na vikuta, kanifirigisa na milango. Halafu alipokuwa mbaya kantoka ta henuliza chochote, nakwambia majirani, kwa msaada majirani. Hii ndio natoka hospitali hivi napitia hapa kwa msaada wa majirani.
Maskini.
Unisikia? Kanku
Kakupigana nini? Mpaka kakuumiza kama hivi, angalia alipokufanya jichoni jamani.
hapa nakwambia hii nakwambia shida hapo. Kamuulize mfaki.
Huna mke, huna mke, huna mke. Maisha gani hayo?
Naye ila nasemaje? Ukitaka jua ninapigwa vipi, nenda kamuulize Mfaki. Juma hao ndo alokuwepo na safari.
Mungu wangu.
Unisikia?
Nakusikia.
Laga ikuwapo napigwa hichi kipindo. Ukiacha gari gube alofanya msaada kuja na ile gari. Sasa mimi nakuja hapa kuja kukuambia kitu kimoja tu. Lile shauri la kuongeza mke mie basi. Tena mimi nashangaa sana. Kumbe nyewe wanawake wengine huwa mwafurahia mume kuwa na danga kuliko ni kuongeza mke. Mkweli eh? Maana kipindi tudanga naambia kitu mpaka kanifumania. Ninakwambia jambo la kuoa.
Ndo alipokutia kipigo.
Sasa hapa napata maana. Kwa hiyo mtu mume bora awe na danga. Ha? Na ndio maana sisi tuliokuwa wengi twashindwa sema nyumba ndio tuongeze mke. Kwa kuta mtu wa kimya kimya.
Hichi ndo kitoka nyumba hiki. Ulichokuwa unakitafuta ndo hicho.
Sasa hichi sikitoka nyumba. Ela mie
Maskini.
mtaona. Ela jipange, asema yuwaja, yunjiani yuwaja.
Mimi mwenzangu hapa hata hanikuti. Na hama leo leo.
Sasa akikukuta hekukuta, mimi nakwambia vipi? Kasema njiani yuwaja.
Mimi hapa akija hanikuti hivi sasa naenda kuvaa baibui naondoka.
Ni kweli na mimi naona bora mpitie huko.
Bora pitia hivi tena hapa kwangu usije tena.
Sasa na mapenzi yashakufa.
Kwa hii style hiyo. Style hiyo alionayo. Basi. Hata mimi kuolewa tena sitaki.
Haya. Eni fundi wangu niachia mie, fundi wangu niachia mie. Nyamanono haili mtoto, fundi wangu niachia mie. Fundi wangu niachia mie, fundi wangu niachia mie. Nyamanono haili mtoto. Fundi wangu niachia mie, fundi wangu niachia mie. Nyamanono haili mtoto. Fundi wangu niachia. Fundi wangu niachia mie, fundi wangu niachia mie. Nyamanono haili mtoto. Fundi wangu ni fundi wangu niachia mie, fundi wangu niachia mie. Nyamanono haili mtoto. Fundi wangu niachia. Fundi wangu niachia mie, fundi wangu niachia. Nyamanono haili mtoto. Fundi wangu.
Unaniita kwa ukali, wajua kwa chumbali, wanipa kuogelea bahari, kondo wa nungwi mkali. Waniita kwa ukali, wajua kwa chumbali, wanipa kuogelea. Mama, kazi hiyo hii. Shakiona hichi?
Huyu kweli ni mtu mbaya huyu. Azika kitu kikubwa kama hicho mfano wa ng'ombe.
Mama, hili ndilo likulalo roho. Na kuna hiyo na kazi niloipata. Tena nakwambia huyu kwa kukusudia kukuhusudi hasa. Na ingetimia wiki nakwambia mie ungeripuka na nyumba yo.
Mkweli. Lakini wajua nini? Nataka nijue huyu nani aliyekuja nifukilia hicho.
Mie hiyo si kazi yangu. Mie kazi yangu kukuopoa tu. Nishakuopoa basi mie kazi yangu inkwisha. Ajua huyu kwa kankuzindika. Wewe kuwa si wakula, wewe kuwa si wakuva, wewe kuwa si wa chochote. Sasa mie kazi yangu inkwisha.
Ndio nataka nijue nani huyo.
Wataka unjue alokuja kutilia hiji, alokuja fukilia hina kama hapa, basi hivyo. Huyu jirani yo. Tena jirani yo mwaka kiti kimoja mkila umbea. Tena nakwambia anaombea ntamu. Huyo ndo alokuja fukia hichi. Ela nakwambia hakutaki mwe.
Ehe, jirani yangu ehe. Lakini yupi?
Mie sintaji. Mie sintaji.
Nataka nijue.
Masharti yangu mie hanipi hivyo. Kwenye kazi yangu mama, mie hanihusu. Mie nikwambialo kazi yangu shamaliza, mpa pesa yangu nde zangu.
Subiri kwanza. Mie ndani nina darubini yangu ya kumuona mbaya wako. Itabidi nikaichukue tuje tumuone.
Sasa wewe kama una darumini ya kumuona mbaya nkuja nitiani ni mie? Ha?
Lakini wewe si ndio ulokuja kutuambia kama sisi tuna matatizo kunzi kwa kitu sijui nini na nini? Si wewe?
Haya isi hichi hujakiona hichi. Sasa wewe kama ungekuona darumini ungekuja nitamie? Ha?
Subiri kwanza. Subiri. Naja sasa hivi.
Ngoja wewe, mbona nataka niwana, hebu nipa pesa yangu tena. Nakwambia kazi zetu hizi. Zendana. Mtu kusha. Haya tena jamaa, kama una darumini. Kazi nzito kama hii, halafu loja naambia wewe una darumini.
Nataka nijue, subiri.
Ngojea kwanza, ngojea kwanza.
Nini? Nini?
Hicho ni nini?
Hii darubini ya kumuona mbaya wangu.
Ngojea sasa kama wewe una ngojea kama wewe una hicho.
Nyamaza. Subiri kwanza.
Sasa wewe mbaya umesha kwambia wewe mpa pesa yangu ndeza. Halafu wewe mbaya wewe utamwangalia kwa wakati huo.
Subiri kwanza.
Hii balawe.
Huyu jirani yangu kweli huyu.
Nakwambia mengirani huyo kushamuona?
Huyu. Ehe, tena tupiga umbea. Tena umbea si wa nchi hii.
Nakwambia.
Huyu kweli ni shoga yangu. Tena tupiga umbea.
Umuona? Tena nakwambia hehe. Mie nakwambia mfundi mkubwa na tume Dubai, Maskati, Omani, kote huko nenda hifanya kazi.
Sasa subiri. Subiri.
Tanzania hii mimi hakuna sonijua.
We mfundi we. We mfundi nikuuliza.
Eh?
We si kunkuja fukia wewe hapa usiye wewe.
Nafukia mie nafukua.
Kunkuja fukia wewe hapa.
Hiyo lini?
Kunkuja na viraru vyako si tena napita hapa juzi nkenda dukani. Naona pa nchimbuliwa chimbuliwa lakini sishughulikia. Kunkuja fukia we unganga utapeli we.
Mie ningianga nitapeli vipi?
Wewe utapeli we si nganga hapa hapa na pesa. Kunkuja fukia mwenyewe hapa.
Sasa mimi
Kunikatalia sijui nini na nini na nini. Ndio wenyewe wale waganga matapeli.
nakifukia mie.
Moja mkifukia wenyewe halafu baadaye mwafuata watu waambie wana matatizo.
Wewe nakwambia usiharibu.
Matatizo kunitia wewe mie. Wanaambia mie wewe unganga.
Sasa wewe kankwambia nani kama nakuja fukia?
Toka nda zako.
Ngojea kwanza, ngojea kwanza.
Toka nda zako.
Wewe nani alokuambia?
Hii.
Kwa hiyo mimi nakuachia jini ya kusokote huyu. Kama huniamini mimi nakuachia jini.
Atakuja kusokote wewe.
Haya.
Kama hebu nipa pesa zangu.
Nda zako ondoka na vidubwesho vyako. Haya. Haya.
Watu wengine manuhusi we.
Hayo. Hayo. Ala, hayo. Kunkuja nifukilia mwenyewe hapo ataka pesa.
We ndo huna pesa, ungeniambia tu kama huna pesa.
Jambazi we.
Jambazi mwenyewe. We kama unaenda ah.
Jambazi weye.